Fanye hivi kumfunga mwanamme na kumtuliza kabisa, awe kwako atulie na wewe na wala asifikirie kukuacha wala kuwa na mwanamke mwingine. Leo nakwenda kukuelekeza namna gani unaweza kufanya limbwata hili la kichuguu. Nadhani watu wote mnakifahamu kichuguu, kile ambacho huwa kinatengenezwa na mchwa. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo, ambapo nakwenda kukueleza namna gani unaweza kufanya limbwata hili la kichuguu kwa kutumia boxer au tunasema nguo ya ndani ya mwanamke au mwanamume huyo ambaye unataka akugande uwe naye na wala sifikiri kuwa na mwanamke au mwanamume mwingine. So utakachohitajika kuwa nacho, utahitajika kuwa na nguo ya ndani tu ya huyo mtu ambaye unataka kumfanyia limbwata hili. Hilo ndio hitaji ambalo utatakiwa kuwa nalo, utatakiwa utafute mpaka uhakikishe umepata nguo yake ya ndani. Na baada ya hapo utatakiwa utafute kichuguu. Sijui wewe mwenyewe utakitafutia wapi, ili mradi upate kichuguu kama hicho unachokiona ambacho kinakuwa kina matobo kama hivyo. Na utakapopata kichuguu chako, utatakiwa kuifunga ile nguo ya ndani kwenye mfuko mweusi. Utachukua mfuko mweusi kisha utaifunga vizuri ile nguo ya ndani ya yule muhusika ambaye unakuwa unataka kumfanyia limbwata hilo. Kisha ndipo utakwenda kwenye kichuguu chako hicho ambacho umeshakitafuta tayari. Na muda mzuri wa kwenda kufanya dawa hii ni usiku, ili kusiwe na mtu yoyote atakaye kuona. Kama unaweza kufanya mchana lakini watu wasikuone ni sawa, ila usiku ndio vizuri kwa sababu utaweza kunuia vizuri, maana inatakiwa unuie ukiwa pale pale kwenye kile kichuguu chenyewe. Na utaanza kunuia kumfunga huyo mwanamume, kufanya akupende, akusikilize, akupe kile unachokitaka, kufanya asitamani wanawake wengine, asikuache, asifanye vitu vyote vibaya. Unanuia, kisha utatakiwa kuidumbukiza boksa hile kwenye shimo hilo la kichuguu. Kama unavyokiona kichuguu hapo kina matobo, kina mashimo shimo. So utatakiwa utafute shimo moja udumbukize ule mfuko, uhakikishe umeingia kabisa, utausukumiza kama na kijiti au na mti, uhakikishe ule mfuko unakuwa hauonekani. Uingize kabisa kwenye kile kishimo cha kichuguu. Unadumbukiza ule mfuko kwenye shimo la kichuguu huku ukiwa unaendelea kunuia kwa kumtaja jina lake yule mwanamume kwamba wewe fulani fulani, nataka uwe wangu, unisikilize, unipende, uniheshimu. Unanuia mambo yako yote unayoyataka huku unadumbukiza sasa ile nguo yake ya ndani kwenye kile kishimo cha kichuguu. Na hilo ndo limbwata la kichuguu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia kama ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.